Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Jessica David Kishoa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 30.
Maendeleo kujenga kituo cha kuzalisha umeme wa upepo katika mkoa wa Singida. Je, ni lini mradi huo utatekelezwa? Swali hilo linajibiwa pia na naibu waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani.
Wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jessica David Kishoa, mbunge wa kiti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kushirikiana na TANESCO imekuwa ikifanya tafiti kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa kutumia upepo katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo na maeneo ya mkoa wa Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia na tafiti hizo, maeneo ya Kititimo pamoja na Kisaki mkoani Singida yameonekana kuwa na chanzo kizuri cha kuzalisha umeme kwa njia ya upepo. Kampuni binafsi ikiwemo kampuni ya Wind East Africa pamoja na makampuni mengine kama Six Telecom na mengine yameonyesha uwezo huo kutoka UK. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezo wa nguvu unaopata ni pamoja na kuzalisha umeme wa megawati 100 katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, majadiliano kati ya serikali kupitia TANESCO na kampuni ya Wind East Africa sasa yanaendelea vizuri na yatakamilika mwezi Disemba mwaka huu. Lakini ujenzi wa mradi sasa utaanza mwezi Aprili mwaka huu, mwaka ujao na utakamilika mwaka 2019. Ujenzi wa mradi utagharimu shilingi dola za Marekani milioni 264.77. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni nyingine inayoonyesha kuwekeza katika mradi huo ni pamoja na kampuni ya GeoWind ambayo pia itazalisha megawati 50 na mradi huo utagharimu
Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge.
kuanzia katika mwaka ujao wa fedha.
Mheshimiwa Kishoa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mujibu wa gazeti la jarida la The Citizen la tarehe 23 Oktoba mwaka huu, imeonyesha kwamba miongoni mwa mikopo iliyokopwa kutoka China mwaka 2015 ni pamoja na dola za Kimarekani milioni 132 ambazo ni sawa na bilioni 300 za Kitanzania kwa ajili ya mradi wa umeme wa upepo Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba serikali iwaeleze wananchi wa Singida fedha hizi zimekwenda wapi, kwa sababu mpaka hivi sasa hakuna kinachoendelea, hakuna hata nguzo moja, alafu tunaambiwa bado majadiliano yanaendelea. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mazingira kama haya ya miradi, mikopo inaombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini fedha zinaelekezwa maeneo yasiyohusika. Ni lini serikali itaona kuna umuhimu wa kuagiza CAG ikague mikopo inayoagizwa katika nchi hii, kwa sababu inaonekana deni la taifa hili inawezekana kuna ujanja ujanja unafanyika kwenye swala zima la mikopo? Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Kishoa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa mradi wa upepo wa Singida ambao unazalisha megawati 100 hautokani na fedha za mkopo, ni wawekezaji binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niweke vizuri wazi. Lakini kadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na masharti ya mikopo, ni makampuni yenyewe yanakopa na kuja kuwekeza kwa ajili ya kufanya biashara na TANESCO inanunua umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la CAG ni taratibu za kiserikali. CAG ana utaratibu wa kukagua na mashirika na ofisi za serikali zina utaratibu wa kuwasilisha taarifa za kukaguliwa. Tutaendelea kupeleka taarifa kwa mujibu wa matakwa ya sheria ya CAG ili hesabu zote zikaguliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna swala la kuficha kwenye ukaguzi. CAG na ratiba ya kukagua na serikali tuna wajibu wa kupeleka takwimu ili zikaguliwe. Tutaendelea kupeleka takwimu zikaguliwe, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa, muda wetu sasa ni saa 5 kasoro dakika 10. Tumetumia muda mwingi sana kwenye maswali. Kwa wale ambao walikuwa na maswali ya ziada, naomba radhi, hatukuweza kuyachukua.